Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna mada nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia ndoto tano zinazoonyesha kwamba umeokolewa na malaika kutoka kwenye midomo ya shetani. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, Mungu mwenyewe anakuambia hivi kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini Hesabu 23:23 anakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Kutoka 23:23 anakwambia atakuagizia malaika wake watangulie mbele yako, watakao kutoa mbele ya Mwamori, Mhivi na Myebusi na Mkanaani, nao watakatiliwa mbali hao maadui zako. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 54:17 anakwambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 7 anakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Kwa leo nataka nikupe ujasiri kwamba unapoota ndoto hizi usichukulie poa, hakikisha chukua hatua kama jinsi Mungu na malaika walivyokuokoa kwenye ndoto, basi chukua hatua hiyo hiyo ya kiimani unapotoka usingizini ili Mungu akajidhihirishe. Kumbuka ndoto zinatokea ili kwa lengo la kukuokoa, kukukomboa, kukutaarifu, kukujulisha hali inayoendelea kwenye maisha yako, lakini pia ni mambo gani yanafanywa na adui juu ya maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16 anakuambia Mungu huongea na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi tulalapo kitandani, huyafunua masikio yetu na kutia mafundisho yetu. Na hii ni karama au ni neema ambayo amepewa kila mtu ya kuweza kuota, kwa sababu Mungu alichagua kama njia sahihi namba moja ya kuwasiliana na wanadamu. Kwa hiyo unapopuuza ni hatari sana. Ndoto ya kwanza ni ndoto ukiota unakula chakula na ghafla unashangaa kinajaa mdomoni na unakitema. Hii ina maana gani? Kulishwa chakula ndotoni ina maana ni ishara muda mwingine ya kupachikwa ugonjwa, kupachikwa mateso, kupachikwa maumivu. Sasa inategemea ni chakula gani. Kuna vyakula ambavyo havina shida. Kwa mfano kama unakula matunda, matunda yanaweza yawe ni ishara ya baraka, ufungulivu, neema. Lakini kama unakula vyakula ambavyo havieleweki, inawezekana vyakula vingine ni vichafu, inawezekana vyakula vingine hujajua unakula nini, au vingine unakula nyama nyama. Ina maana inaweza iwe ni ishara ya adui kutaka kukuwekea sumu ya kichawi kwenye maisha yako, ili alete magonjwa, akuibiwe nyota, aharibu maisha yako na atengeneze majanga kwenye maisha. Kwa unapoota mdomo umejaa na ukaweza kutema kile chakula, ina maana ni Mungu amekuonesha kwamba chakula kile ulichokuwa unakula kilikuwa si chakula sahihi. Ina maana kilikuwa kimebeba sumu za kichawi, kilikuwa kimebeba majanga, magonjwa, maumivu, mateso, changamoto. Kwa hiyo Mungu amekupa neema ya kukiondoa ukakitema. Kwa hiyo kutema chakula inaweza iwe ishara ya ukombozi, ishara ya wokovu, ishara ya kuponywa kutoka kwenye majanga ambayo adui alikuwa amekukusudia. Unachotakiwa ni kuomba ili uondoe hata yale mabaki ambayo yanaweza yawe yalikuwa yameshaingia mdomoni wako, ili sumu za kichawi zisiweze kukudhuru. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unakimbizwa na chui ukapanda juu ya meza. Kukimbizwa na chui ni ishara ya mashambulizi ya kiroho, hususan kutoka kwa adui shetani, kwa sababu shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo jua kipindi kile unakimbizwa, ina maana ni adui alitaka kufanya madhara, aidha kukuibia nyota au kukuletea magonjwa au kukuharibia mahusiano au kuleta giza kwenye maisha. Unapopanda juu ya meza, meza pale inatumika kama wokovu, kama neema, kama malaika, kama nguvu za Mungu, kama utukufu wa Mungu na baraka ambazo zimeweza kukutoa kwenye mikono au midomo ya simba. Kama Daudi alipokuwa simba wakija kummeza, anawashika anawachanachana, ina maana hapo Mungu amekupa wokovu dhidi ya maadui zako. Lakini jua ukiwa unakimbizwa ni ishara ya wazi kwamba maadui zako hawajakoma. Hata kama ulipanda, lakini lazima ukiamka Umwambie Mungu akuongezee nguvu za kuweza hata wewe kuwakimbiza adui, sio wenyewe wawe wanakukimbiza kila wakati. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unawaona simba ukapanda juu ya mti. Mti huwa ni mti wa uzima ambaye ni Yesu mwenyewe ambaye anakuwa analenga kukuimarisha. Ndio maana maandiko anasema kwamba yale matunda yatakapokuwa kwenye mti yasiyozaa au mti wowote usiozaa hukatwa. Ina maana mti unakuwa ni wokovu, neema na kibali cha Mungu, lakini ule mti usiozaa matunda hukatwa. Kwa hiyo unapoona simba wakikukimbiza, ina maana ni wale maadui kutoka aidha kwenye ukoo, kutoka kwa majirani, kutoka kwa marafiki, inategemea ni adui mbalimbali ambao wanakuwa ni hatari wanaolenga kukuharibia. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuchunguza maisha yako. Ni watu gani wapo kwenye maisha yako lakini wanaleta mashambulizi? Ni vitu gani vinaendelea? Ni kazi gani? Kwa nini vita inaendelea? Lazima ujue kwamba ni mipango ya adui ya kutaka kukuangusha, ila Mungu anakuokoa kwa kupanda mti. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuzidi kushika maandiko matakatifu na kumwomba Mungu zaidi neema na ulinzi. Lakini nne ni ndoto watu wanakukimbiza ukajifungia ndani ya nyumba. Kukimbizwa na watu ina maana ni maadui wanaolenga kudhuru maisha yako. Kitu chochote kinachokukimbiza kwenye ulimwengu wa roho, ina maana kwenye ulimwengu wa mwili kuna adui anafanya kila mbinu za kudhuru maisha yako. Anaweza awe ni rafiki, anaweza awe ni jirani, anaweza awe ni ndugu, anaweza awe ni mtu wako wa karibu, muda mwingine usiyemdhani, lakini kwenye ulimwengu wa roho anafanya mambo ya ajabu ya kutaka kukuumiza. Kwa hiyo kuona unajifungia ndani ya nyumba, nyumba huwa ni ulinzi, ni neema ya Mungu, lakini ni malaika wa Bwana. Kwa hiyo ukiona umejifungia, ina maana umemkimbia adui, adui amezuiwa ili asikudhuru. Lakini cha kufanya ni kuomba, kwa sababu adui kupata nguvu ya kukukimbiza, ina maana hapo ni shambulizi moja kwa moja, ni adui asiyechoka anayekufuatilia bado. Lakini tano ni ndoto unakimbizwa na mbwa ukapanda ukapaa angani. Mbwa huwa ni ishara ya aibu, ishara ya kukosa heshima, ishara ya roho ya jini mahaba, muda mwingine ni ishara ya giza, ya zinaa na vitu vichafu kama hivyo. Kwa ukiona unakimbizwa, ina maana inawezekana ni roho za giza zinalenga kukushambulia, labda roho za zinaa, labda roho za mabaya, roho za kukosa heshima, roho za aibu, roho za kudharaulika zinataka kukushambulia. Kwa hiyo ukiona unapaa angani, ina maana ni nguvu ya Mungu inakutoa kwenye level ya yale matatizo, inakupandisha ili uokolewe. Kwa hiyo huyo anakuwa ni malaika wa Bwana, anakuwa amekusaidia. Unachotakiwa unapoota ndoto hizi ni ishara ya wazi kwamba malaika wa Bwana yuko upande wako akusaidie. Unachotakiwa ni kuomba msaada wa Roho Mtakatifu na Yesu Kristo azidi kukupa nguvu ya kuzishinda shetani au ya kuyashinda majaribu badala ya kukosa nguvu ili adui aje akuangamize. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.